Bana msikilizaji, ni kukaribishe katika sehemu ya huu mzigo mtamu wa kuitwa Nyanzala, na nikwambie tu kitu kimoja, tuliishia pale ambapo Misha, huyu ni rafiki yake na Nyanzala, alikuwa amemshauri Nyanzala ya kwamba Nyanzala, unafanya kazi ya kuuza vitu sokoni, unauza nyanya, unauza vitunguu, unauza karoti, unauza pilipili hoho. Hiyo mbona biashara itakuchelewesha sana kwenye kufikia malengo yako. Kwa sababu hiyo kwa siku umeuza sana 5,000 7,000. Achana na hiyo kazi, njoo huku ambapo mimi napiga kazi, kuna nafasi ya kuhudumia vinywaji kwa wateja. Njoo upige kazi hii ya ubamedi, kuna nafasi huku. Ukifanya hii kazi ya ubamedi, kuna zile keep change utakuwa unapewa na wateja. Mteja akakuelewa anakuachia pale pesa, inakuwa ni uhakika. Lakini pia achana mbali na keep change, sisi kila siku pale mtu anatoka anapewa shilingi 10,000, ambapo hiyo unaitafuta siku nzima gengeni huko sokoni kwako uipate. Njoo upige kazi, kuna nafasi pale. Sasa hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tatu. Tukawa tunajiuliza nini hasa kitakachoweza kuendelea, na mimi Ankojay niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuendeleza huu mzigo mtamu wa kuitwa Nyanzala. Ebore, karibu ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Hebu nisikilize shogangu. Sisi pale kazini kuna nafasi. Kuna binti mmoja hayupo. Njoo ufanye kazi ya ubamedi ambayo na mimi nafanya. Na amini usiamini shogangu, utapata pesa nzuri tu ya kuendesha maisha yako. Misha, mimi kiukweli kazi ya ubamedi, unaona mimi nitaweza kweli? Wewe Nyanzala, kwa nini usiweze kazi ya ubamedi? Mimi mbona naweza, wewe kwa nini ushindwe? Alafu nikwambie kitu kimoja shogangu. Hii kazi ya ubamedi, na ukiwa mzuri kama hivyo ulivyo shogangu, wewe unajua ni mzuri eh? Sasa ngoja nikwambie, ukiwa mzuri kazi ya ubamedi pesa utaiona tena sana. Yaani mpaka utachanganyikiwa. Ngoja nikuulize kitu shogangu. Hivyo wewe kwenye biashara zako hizo za gengeni kwa siku unapata shilingi ngapi faida? Napata 5,000 ndo faida, nikipata sana labda 7,000. Lakini biashara ikiwa mbaya sana, muda mwingine narudi na shilingi 2,000 tu nyumbani ili mwanangu apate chochote kitu. Hivyo Nyanzala, unajua wewe ni single mother eh? Unapambana kama mama, hutakiwi kuchagua kazi. Njoo upige hii kazi ya ubamedi, mimi nakwambia. Unadhani utakuwa na hizi shida ndogo ndogo hizi? Sijui luku, sijui masuala ya umeme, sijui bili ya taka, sijui bili ya maji, sijui hela ya chakula. Yaani kula kwako itakuwa ni uhakika. Yaani shida hizi ndogo ndogo hizi. Ndugu yangu, na hivi ulivyo mzuri wewe. Hivi Nyanzala, unajua kama wewe ni mzuri? Unajua kama wewe ni mzuri? Ndugu yangu usijichoshe. Wewe jinsi ulivyo hivyo na hilo shape na hilo umbo lako, unaanza kufanya kazi za gengeni, unauza nyanya, unauza vitunguu. Ndugu yangu unajichosha. Si unajua kwamba mwanao P anatakiwa kwenda kliniki kila baada ya wiki mbili? Si unalijua hilo? Hapo msikilizaji, Misha aliponiambia hivyo ndo nikakumbuka kwamba hapo pia sikumpeleka mwanangu kama mwezi kwa sababu sina pesa ya kumpeleka huko kliniki. Misha akaniambia, shogangu, hii kazi ina hela. Hii kazi ina hela. Shauri yako. Hii nafasi ichekecheke hivyo, lakini nakwambia ukweli, hii nafasi itachukuliwa. Hii nafasi itachukuliwa shogangu. Oho. Kiukweli msikilizaji, kwa mimi sikutaka kuwaza mara mbili mbili. Nikamwambia nisikilize shogangu Misha, hiyo kazi mimi naitaka. Naomba unifanyie mpango basi please, niingie huko kwenye hiyo biashara. Sasa hayo ndo mambo, usijali shogangu, sawa? Ngoja nikaangalie kama hajapatikana mtu mpaka leo ili nikupachike hapo. Mimi nakupeleka kesho tu asubuhi na mapema. Nikamwambia okay, poa, haina neno. Basi Misha akaniaga pale, akaondoka zake kuelekea huko kwenye hiyo baa anayofanyia kazi. Na mimi pale nikaingia ndani. Niliongea na mdogo wangu Kija kuhusu hiyo kazi ya ubamedi ambayo alikuwa amenieleza Misha kwamba anaweza akanitafutia mchongo huko. Sasa mdogo wangu Kija akaniambia, dada, hutaki kuchagua kazi.
Peter anahitaji pesa sana na unaelewa matatizo yake dada. Kama nafasi itapatikana we nenda tu kafanye. Lakini tu dada, nachokuomba uwe makini. Yaani ukawe makini sana dadangu, maana kazi ya Ubamedi zina mambo mengi sana, zina majaribu mengi. Nikamwambia nitapambana mdogo wangu, nitapambana. Maana hii biashara ya sokoni kusema ukweli inanichanganya sana mdogo wangu. Ngoja kwanza nikajaribu kwengine. We naomba tu muangalie nani, umwangalie mwanangu Peter. Sawa? Sawa dada. Alafu dada, leo mama alinipigia simu kanitukana sana ya kwamba eti sisi tunajiuza huku. Hapo msikilizaji, mnajua mimi nilishamzoea mamangu. Maana mama haipiti wiki atanipigia simu na mimi ananitukanaga sana. Sijui oh, mali alimpa sijui yani I don't know, yani sijui mama anapendaga, sijui kwa nini anapendaga kutufanyaga hivyo, kwa sababu mimi ilifika stage mpaka nikabadilisha na line kwa sababu ya mama. Lakini akashangaa mama akawa ananipigia hata sijui namba yangu alitoa wapi. Nikamwambia sikiliza Kija mdogo wangu, hebu achana na mama alafu tuangalie maisha yetu. Sawa? Akasema sawa dada. Basi kesho yake hata kazini mimi sikuenda. Huko gengeni sikuenda, niliamua tu kupumzika. Na bida ya saa 4 hivi za asubuhi ndio nikamwona Misha anarudi kutoka kazini. Akaniambia shoga, kazi umepata. Ile nafasi haijapata mtu. Hivyo nimeshakuweka wewe. Jamani mjue nilifurahi mno. Nikamwambia kweli? Misha akaniambia ndo kweli, kwa nini nikutanie? Nikamwambia okay poa Misha. Kwa hiyo tunaanza leo kazi, si ndio? Akaniambia ndio. Na wewe kapumzike. Maana tukiingia usiku ndo mpaka saa 11 alfajiri shoga yangu. Nikasema okay basi poa, haina shida. Kwa nikamwacha pale Misha. Misha akaenda zake kulala kwake. Mimi nikapika pale chakula kabisa, nikala na familia yangu, ndo nikalala sasa. Nilikuja kuamka jioni. Mdogo wangu Kija alikuwa ananiamsha, akaniambia dada unaitwa na dada Misha huko nje. Nikatoka. Misha akaniambia haya, mwali wangu kajiandae sasa tuingie kazini. Ukishaoga vaa jinsi hii hapa, vaa t-shirt hii hapa. Maana wewe utavaa dera, wewe ninavyokujua wewe. Vaa nguo hizi hapa za kuvalia kazini. Hapo mimi nikacheka. Maana kweli mimi sina nguo. Sina nguo jamani mimi kusema ule kweli. Basi nikaenda kuoga pale, nikavaa ule mtoka aliokuwa amenipatia Misha. Nye niliwaka kinoma noma mpaka mwanangu mwenyewe akawa ananichekechekea. Nikamnyanyua nikambeba nikamwambia, "He babangu, umefurahi? Mama akapendeza eh?" Basi mwanangu akawa anachekacheka tu huku udenda unamtoka. Nikachukua pale leso yake nikamfuta vizuri kisha nikamtoroka. Maana akinionaga naondoka waga anakuwaga ananililia. Basi mdogo wangu nikamwacha pale na mwanangu, lakini huyu shosti yangu Misha naye alikuwa ameshajiandaa. Kwa tukapanda pale bodaboda hao mpaka Kahama Center kabisa. Hapo kulikuwa kuna baa moja vikubwa sana, ilikuwa inaitwa Golden Bar and Lounge. Basi bwana, nikasema he, shoga, mimi nilizani kibaa kidogo kidogo, kumbe ni baa hizi kubwa. Akaniambia tulia wewe, hapa matajiri kama wote. Yaani hapo ukiwa na akili timamu, Mama Peter, mbona unatoka kimaisha? Nikamwambia okay basi sawa. Tukaingia ndani, akanipeleka mpaka kwa meneja. Meneja alikuwa ni kijana tu, wala hakuwa mkubwa sana. Nikimkadiria meneja huenda miaka 30 mpaka 35 anacheza hapo. Akanikaribisha vizuri bwana meneja. Alikuwa ni mkaka poa sana. Hata Misha tayari alikuwa ameshaniambiaga kwamba meneja hanaga mambo mengi, hanaga shida, kama tu utakwenda naye sawa. Yule meneja akanipatia pale mkataba wa kazi, nikauangalia mshahara wanalipa 300,000 kwa mwezi. Kudadeki sio poa. Na ukitaka hata kwa siku unapewa ni shilingi 10,000. Mimi nikajaza nipewe kwa siku na kisha nikaondoka pale. Nikaondoka sijui nikadondosha pale saini yangu kwenye ule mkataba. Meneja akanipa pale jezi za kuvaa, yani sare. Kuna chumba nikaingia nikakuta pale wadada wengi tu. Misha akanitambulisha kwao ya kwamba mimi ni mfanyakazi mwenzao, mfanyakazi mpya. Mimi nikafurahi kuwafahamu wale wafanyakazi wangu wengine. Wengine wakaninyali pale, lakini sikujali hata kidogo. Basi nikaingia pale mzigoni bwana. Huo usiku soma sihara. Ubamedi jamani, pilika pilika, mara huku mara huku, mara unaitwa huku mara unaitwa kule. Yaani nilipiga kazi hapo bado matusi, yani kuna wateja wengine jamani, nilikuwa mpaka nashangaa kusema ule kweli. Lakini shogangu Misha akawa ananiambia piga kazi, piga kazi humu. Humu kila mtu ana tabia zake, achana nao, wewe piga kazi. Nikasema okay poa. Basi kufika kwenye majira ya saa 6 akaingia mbaba fulani hivi akaniita kwamba nikamhudumie. Nikachukua pale pesa yake, nikaenda counter, nikabeba vinywaji, nikampelekea yule mzee. Basi yule mzee bwana akaniangalia sana. Akaniambia, mrembo vipi? Nikikutaka leo. Ila sasa nitaamka na wewe mpaka kesho. Utanifanyia shilingi ngapi? Jamani, kumbe ndo hizi mambo zao, ndo kauli zenyewe ndo hivyo. Unajua mimi mpaka nikamind nikachukia. Yaani zee zima linaniambia upumbavu.
Mimi wala hata sikumjibu, nikaondoka zangu kuendelea na kazi zangu. Mpaka saa 11 ndo baa inafungwa. Wateja wanakuwa wameshaondoka, niko hoi kinoma noma. Misha akaniambia sikiliza, tuenzetu nyumbani. Basi nikarudi home niko hoi. Ila 10,000 changu mwenyewe kwa kweli nilikuwa nimekibanania. Basi nimefika home nikamwambia Misha, mimi naomba kulala kwako, maana sitaki kuwasumbua watoto wangu, maana bado ni mapema. Akaniambia sawa, karibu shoga yangu, wala usijali. Basi nikaingia chumbani kwa Misha, nikapanda kitandani nikalala. Nilikuja kushtuka saa 1. Nilimkuta Misha anatoka kuoga. Nikasema shoga, una mtoko? Misha akaniambia na mtoko ndugu yangu. Unajua nilikiangalia sana chumba cha Misha. Nyie kilikuwa ni kizuri, alafu na kila kitu cha ndani. Huyu dada nyie. Nikamuuliza hivi Misha, una kazi nyingine ama ni hii hii unayolipwa 10,000 kwa siku ndo umefanya mabala yote hayo chumbani mwako? Akaniambia ndugu yangu ndo hiyo hiyo shoga yangu. Ila ngoja nikufundishe kitu, inaonekana wewe bado hujaelewa hii kazi. Nikamwambia haya Misha, nakusikiliza, nifundishe, nipe hayo madarasa. Misha akaanza kuniambia sikiliza, huwezi kuwa na pesa kwa kuingiza shilingi 10,000 kwa siku mama, upo? Unaona mimi ninaishi kama hivi, nina simu kali na hapa ninavyokuambia shogangu mimi najenga nyumba. Hapo Misha akatoa simu yake akanionyesha nyumba yake anayojenga ipo katika rinta kabisa, yani kwenye madirisha ishavuka. Ndio nilishangaa. Nikamwambia una make vipi shilingi 10,000 mpaka inakupa ujeuri wote huo? Akaniambia shogangu, kuwa mjanja, ukipata mwanaume anataka kulala na wewe usikatae Nyanzala. Yaani kama jana mimi nimekuona kabisa pale umemkataa yule mbaba. Wale ndo wanaokupa pesa Nyanzala. Yule hata ukimwambia kupe 200,000 kwa usiku anakupa. Hiyo 200,000 unafanya mambo yako shoga yangu. Cha umuhimu ni kutumia tu kinga, usiende kavu kavu. Unajua kwanza nilivuta pumzi ndefu. Misha akaniambia yeye ndio hivyo. Hiyo ndo siri ya kazi ya ubamedi upo. Mtu akifika dau unaruka naye. Usimlembeshe, unakubali unaenda naye. Meneja hana shida, meneja unampa shilingi 10,000 haya. Mtu umeenda kulala naye kwa 200,000 au 100,000. Umetoa shilingi 10,000 kwenye pesa umepewa, unapungukiwa nini? Tena ukimwambia, yani yeye mwenyewe yule mwanaume ndo anakulipia 10,000 nje ya pesa ile ambayo anakwenda kukupa mkienda kukulana. Upo? Na nikwambie kitu kimoja, kwenye ile baa yetu, si umeona baa ya kitajiri ile? Ile sio baa ya kimaskini maskini. Pale wengi wanakuja pale ni matajiri wa migodini, wana pesa chafu. Nyanzala shogangu, usiogope. Huo ndo mpango mzima. Ukifanya hivyo kwa mwezi mmoja tu, wewe mbona unakuwa sio Nyanzala yule? Hivi unaona mimi narudi saa 4 asubuhi? Unajua hapo jua mimi nimepata gadanga. Kazini tunatoka saa 11, lakini ushangae mimi narudi saa 4 hapa asubuhi au saa 5. Nikishatoka ile saa 11 naenda kulala na danga. Pale danga mwenyewe usikuta anakupiga tu kimoja chali. Haya, umepewa 50,000, umepewa laki yako. Shogangu, unapungukiwa nini? Changamka Nyanzala na usiwe hivyo. Ukitegemea hii shilingi 10,000 unayopewa kila siku kazini. Hey, shilingi 10,000 itakupeleka wapi? Shilingi 10,000 itakusaidia nini ndugu yangu? Bado hujala, bado kodi, bado mwanao Peter hajaenda hospitalini. Huwezi kufika popote na shilingi 10,000. Unatakiwa ujiongeze kwenye hii kazi shoga yangu. Ukijifanya msamaria mwema unaweza ukapata mwanaume ukampea bure bure. Haya, mwisho wa siku kiko wapi? Kama hivi umezalishwa, upo tu unahangaika wewe mwenyewe, mwanaume haonekani. Sasa bora tu mtu amefika dau unampatia kuliko unamwamini mtu unampa bure bure afu mwisho wa siku anakuletea mambo ya kishamba shoga yangu. Hii siku nilipewa darasa, nilipewa somo, nikaambia Misha shoga yangu mimi nimekuelewa. Ila mwenzako hii michezo mimi naogopa. Mbona watu wengine ni wazima Misha, nitalala nao vipi? Akaniambia wewe watu wazima kwani haipiti? He? Wewe unaangalia watu wazima? Haya, umelala nao vijana mpaka leo hii wamekupa nini? Usiangalie sura. Ha, wewe mjini hapa unaangaliaje sura? Angalia pesa. Wateja wengine wanakuja wabaya hatari ndugu yangu, lakini wewe mpunga mbele. Mengine hayo weka nyuma. Si unaiona ile familia inavyokutegemea? Nikasema ndio. Shoga yangu, changamka. Yaani mjini hapo unaangalia sura. Ha? Hao wenye sura unadhani wanatoa hela, wanataka tu wadinye dinye bure bure, vya bure bure ya mne mjini hapa. Nikasema shoga yangu nimekuelewa. Ndo unielewe tena na ulifanyie kazi. Sasa Misha aliponiambia hivyo mimi nikamwaga pale chumbani kwake, nikanyanyuka nikaenda zangu chumbani kwangu, nikamkuta mwanangu alikuwa ameshaamka, alikuwa amekaa juu ya godoro tu anacheza chezea kigari. Yaani mwanangu sio mtundu kabisa kama watoto wengine. Ukimwacha sehemu hata uende wapi ukirudi utamkuta pale pale. Mungu kajua kunipa mtihani nyie. Kupata mtoto mwenye mtindio wa akili, Ambaye akili hazijakaa sawa, udelele tu unamshuka muda wote, inataka moyo. Ila sio kwamba simpendi mwanangu, nampenda sana mwanangu, yani sana. Basi nikampa pale pesa mdogo wangu Kija, nikamwambia Kija kanunue mboga pamoja na mchele tupike tule, akasema sawa. Mimi hapo nikaa nacheza cheza na mwanangu pale. Basi mida ya mchana baada ya chakula, mdogo wangu Kija akaniuliza, dada vipi kazi, dada umeionaje? Nikamwambia mdogo wangu kazi ipo fresh tu, wala hata haina shida. Basi mdogo wangu Kija akaniambia poa sister. Lakini hapo sikutaka kumsimulia mambo mengine. Mdogo wangu Kija niliona mdogo wangu bado ni mdogo, kumshirikisha ya mambo hapana. Basi bwana, nikaingia siku ya pili kazini. Siku hii ya pili kidogo nilichangamka, haikuwa kama jana. Maana yake ile jana nakumbuka wakati naanza hii kazi ya Ubamedi, mteja akiniambia oya nikupe shilingi ngapi tukalale. Nye nilikuwa na mind. Nilikuwa na mind vibaya mno. Mteja akinishikashika hivi mwili na mind vibaya mno. Lakini toka shoga yangu Nisha nielekeze hii kazi namna gani natakiwa niishi nayo, basi nikawa nimechangamka hii siku ya pili sana mpaka kufika saa 6. Huwezi kuamini na uzuri wangu na hii shape yangu, maana mimi nina shape kama lote. Yaani mwanaume akiniona hivi achomoi. Basi ilivyofika saa 6 danga aliponiona akaniambia, oya mrembo, na 70,000 vipi? Lisali moja tu tukalale. 70,000 wala hata sikujiuliza tena. Nikapanda naye lodge. Maana pale kwenye baa yetu kuna lodge pia. Basi bwana nikaingia naye room kwanza, nikamvalisha kwanza kinga, kisha sasa ndo nikampa penzi. Tena nilijitahidi haswa ili siku nyingine huyu mteja afanye arudi tena aniulizie mimi tu. Maana mimi si ndo mtakuja? Mimi si ndo gusa unase. Nilivyomaliza naye akanipa pale shilingi 70,000 pa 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 pa. Wekundu wekundu wale 7. Kwa pigo hilo moja tu. Sikuwa napenda hiki ninachokifanya, naombeni mnielewe, msije mkaniona mimi ni malaya, ila sikuwa na jinsi. Yaani kuna ile stage inafika huna jinsi. Najua kuna watu watasema oh, huna jinsi, mbona kuna kazi zimekwenda zimerudi. Hayajakufika ndugu yangu. Kuna muda mwingine nikaja kuamini kwamba kuna watu wengine wanafanya hii michezo sio kama wanapenda, inafika stage huna kimbilio jingine. Tayari ushazalishwa na wanaume wapumbavu wapumbavu hawaeleweki, una mdogo wako na maisha yanatakiwa yaende, ulipe kodi, ufanye hiki ufanye hiki. Kuna muda mwingine inabidi tu ufanye, lakini hakuna jinsi. Wewe unadhani kumvulia nguo mwanaume usomjua akakudinya akakupa hela inataka moyo, lakini hakuna namna. Sikuwa napenda, ila sikuwa na jinsi. Nikasema acha nifosi kwanza, maana majukumu yamenizidia, alafu mimi ni mtoto wa kike. Ni heri ningekuwa mwanaume ningejua niingilie wapi nitokee wapi, lakini mimi mtoto wa kike kutafuta pesa inakuwa ni ngumu. Basi saa 7 usiku hiyo klabu hapo nikarudi sasa kazini kuendelea na kazi. Saa 9 nikampata mbaba akaniambia tukalale wote mpaka asubuhi. Lakini mimi kwanza sikumkataa kwanza, nikaenda kwanza kulala naye tena room. Tena huyu wala hakuwa kazi kwa sababu ni mbaba. Nilimpa tu kidogo. Kwanza hata nilikatikia, nikamtegeshea tu hivi. Kachua tu kidogo, chwa chwa chali. Akahesabu pale 50,000, pa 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 50,000. Nikasema yes. Hapo tayari ukijumlisha na ile 70,000 maana yake nakuwa na 120,000. Haya, na ile 10,000 ambayo napewa kazini ile nitaiacha kwa sababu nitampa meneja, ni kama ndo nimelipia. Nakumbuka hiyo siku nimerudi home nina raha sana. Nikamuonesha Misha ile pesa yangu. Akaniambia wewe, Misha sasa shoga yangu alioniingiza kwenye hii kazi. Akaniambia wewe usijali, jiachie, piga kazi. Upige pesa, kuna siku utarudi mpaka na milioni. Kama ukiona mteja amelewalewa, yani hajelewi, muibie, muibie. Ila usimuibie pesa zote shoga yangu. Yani unachomoa tu kidogo, nyingine unamwachia. Na ukiingia na mwanaume mpe mambo yote ili awe mteja wako wa kudumu. Maana hapa kuna wadada wengi, si umeona hapa kwenye hii kazi yetu kuna wadada wengi, kuna wahudumu wengi. Sasa hakikisha mteja anakuzoea wewe tu ili anase kwako. Nikamwambia okay sawa shosti, hamna shida. Msikilizaji, mtanisamehe tu, lakini kuanzia hapo mimi ndo nikaizoea hii kazi. Nikawa nikipata danga kama kawaida naenda naye. Yaani nilishazoea kabisa, ila nilikuwa napata wanaume wa kawaida, wanaume wa shilingi 50,000, 70,000. Misha akaniambia siku wewe utalivua danga la 500,000 alafu tuamini. Usikonde shoga yangu, usikate tamaa kwenye mapambano yote, hamna kukata tamaa. Nikamwambia okay sawa. Basi ikapita kama miezi mitatu. Ndani ya hiyo miezi mitatu nilinunua kitanda, Nilinunua kabati, nilinunua TV, na ndani mwangu shange shange nyie. He. Nikasema yes, hii ndo kazi sasa. Nilikuwa wapi mimi? Nilikuwa wapi? Maana nilishatoa vya bure bure watu kunitongoza, nikaingia nao kwenye mahusiano, lakini mwisho wa siku wamenizalisha, wamenitelekeza. Si bora hivi? Tunamalizana, mtu anakudinya anakupa chako, mtu unaendelea na maisha zako. Kuliko mambo ya kolikoli kuanza kugandana kama kupe, mwisho wa siku mtu anaanza kukupiga matukio sasa. Mwisho wa siku unaanza kukonda kisa tu mapenzi. Nani? Yaani nikawa sina tena hisia za mapenzi. Nipe changu na ndinya, tunamalizana, maisha mengine yanaendelea. Lakini msikilizaji, ilikuwa ukishatoka hapo kudinyana, ukitoka hapo huko kwa bibi kuna waka moto ile mbaya. Nyie acheni, maana kuna wengine bwana wakikupa hiyo 50,000 wanavokamia, sijui wanakuaga wamepigaga kapululu, sijui kapululu, sijui mkongo, sijui nini. Yaani mtazani anakunywa alikasusu, show show, yaani 50,000 yake ile mpaka ndugu yangu unaona he, huyu baba anataka kuniua. Ila mimi sikujali, cha umuhimu nipate pesa. Basi mdogo wangu Kija alikuwa ananiuliza kwamba sister, mbona unapata pesa nyingi? Mimi nikamwambia naiba vinywaji. Kumbe dadake mimi nilikuwa najiuza chini chini. Niacheni haya maisha, niacheni nyie. Acheni. Basi bwana, nikawa niko zangu bize tu na maisha yangu, na mwanangu akawa anaenda kliniki vizuri, na hilo naweza nikasema ndo lilinipa amani. Japo mama yake nauza mwili wangu, lakini mwanangu kumuona anaenda hospitalini kuendelea kupata matibabu kwangu ilikuwa inanipa amani sana. Kuona mwanangu anapata huduma juu ya ugonjwa wake nilikuwa najisikia amani sana. Maana asipokwenda hospitali mwanangu ananyong'onyea sana, alafu anatibuka mno, yeye ndo anakuwa zezeta kweli kweli. Usiombe akakukuta ndugu yangu. Ila mwanangu akienda clinic at least anakuwa yuko sawa. Japo sikuwa nadhani kama atakuja kupona, ila ile tu afadhali yake tu mimi ilikuwa inanipa amani ya moyo. Mimi nilikuwa yani sijui nisemaje. Mwanangu tu ile kitendo cha yeye kuendelea tu vizuri ilikuwa inanipa faraja. Sasa nakumbuka hiyo siku nimeingia kazini sasa. Hiyo siku bwana aliingia mkaka mmoja hivi. Huyo mkaka alikuwa ni mzuri sana, handsome, ana sura ya kiume. Nikisema sura ya kiume naombeni mnielewe. Unajua kuna wale wakaka ambao wanakuwa na sura za kiume. Mfano mzuri kuna yule mkaka anayesimulia masimulizi, Ankojay Simulizi. Yule mkaka muangalieni. Ingieni TikTok, ingieni Instagram. Ana page yake inaitwa Ankojay Simulizi. Muangalieni yule mkaka, ana sura ya kiume, handsome boy, mzuri, mcheshi, mkarimu. Kwa hiyo siku hapa kipindi naendelea na kazi zangu ndo aliingia huyo mkaka. So Ankojay, Ankojay mambo ya klabu afanyagi. Yaani akaingia huyo mkaka ambaye ana sura ya kiume. Unajua kuna ile mwanaume akiingia unasema yes, huyu ni mwanaume. Akaingia huyo mkaka, alikuwa ni mweusi, alafu alikuwa ni mrefu, alafu alikuwa kanyoa vizuri, ameweka ndevu zake. Nyie. Yaani ni handsome, unajua handsome? Alipofika tu nikasikia watu pale wanasema, jamani, tajiri Victor kaingia leo. Misha akanong'oneza, akaniambia, Nyanzala, umemwona huyo kaka? Huyo kaka akikutaka leo usikatae, anatoa pesa. Pesa yote unayotaka wewe. Lakini pesa zake ni za moto. Atakudinya hujawahi kuona. Sijui anatumiaga dawa. Mimi mwanaume ndio ana hela lakini hamnaye sina. Lakini wewe shoga yangu nakushauri, huyu mwanaume akikutaka tu na hivi ulivyo na mshepu hivi, akikutaka huyo usikatae. Hela unapata ya kutosha, lakini ndio tuvumilie. Yaani atakukamia. Sasa shoga yangu aliponiambia hivyo mimi nikabaki kimya. Maana mimi ni mgeni, sijui unaelewa? Yaani mimi huyu kaka ndo mara yangu ya kwanza namuona. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ndio nilikuwa namuona huyo mkaka ambaye anaitwa Victor. Kwa nikabaki tu kimya. Basi meneja akaniambia, Nyanzala, nenda kahudumia wewe pale kwenye ile meza. Yaani hapo nikawa nimeelekezwa niende kwenye ile meza ya huyo mkaka anaitwa Victor. Nikasema sawa meneja. Nikaenda mpaka pale alipo Victor. Yaani alipokuwa amekaa pale. Kwanza nyiu mkaka ananukia. Yaani mpaka raha kumsogelea tu ila ananukia. Alafu sasa kwa jinsi alivyovaa, yaani ukimuona tu unajua hapa pesa ipo. Yaani kuna wakaka ambao wakivaa dress code zao ukimwangalia unajua pesa ipo. Kwa ule muonekano wake tu wa nje unajua kabisa huyu yuko vizuri. Nikamsalimia pale. Alafu siku zote watu wenye pesa wana kiburi sana. Huyu mkaka hakunitikia kwa mdomo, alinitikia tu kwa kichwa, akaniambia hivi. Nikamwambia, bosi, nikuletee kinywaji gani? Yule mkaka ambaye ndo Victor akaniangalia kidharau, yani akanitazama hivi akanizoom.
Nikaona hapa kazi ipo. Kuwahudumia matajiri kazi ipo. Akaniambia niletee bia tatu. Akaagiza pale bia tatu anazozitaka. Bia aliagiza zote za bei hiyo moja, aliagiza bia moja ilikuwa 25,000. Kwa maana bia tatu hapo ina range kama kwenye 75,000. Basi nikamfuatia hivyo vinywaji, nikarudi navyo pale mezani, nikaweka, nikamtengea pale mezani, nikamwekea pale na glass. Sasa Victor akaniambia, we mhudumu ni mpya hapa eh? Nikamwambia ndio, mimi ni mpya. Nimekutamani, vipi tunaweza tukamaliza usiku mmoja mimi na wewe? Mjue nilisita kumjibu maana nilisikia huyu ana shughuli nzito. Yaani kitandani akikupandia amepandia kweli kweli, ajuagi kushuka. Nikamwambia okay poa, utanipa 200,000. 200,000 nawe umeona hela, mimi nitakupa 500,000. Nyie moyo wangu ukafanya wow. 500,000. 500,000, yani ile wekundu wa laki, wa 200,000, wa 300,000, wa 400,000, wa 500,000. Kisa tu kwenda kukaa kupanua miguu manyu. Nikaona sio shida. Nikamwambia sawa, ukimaliza kunywa utanishtua. Akaniambia okay poa, haina neno. Kwa hapo mimi nikamwacha, nikarudi kwa wenzangu. Mwenzangu mwenyewe Misha, si ndio maana nimemzoea hapa kazini. Misha akaniambia wewe. Kwanza mimi ndio nikamwambia Misha, yule jamaa anataka kunipa 500,000. Anataka kanile uroda. Misha akaniambia nenda, nenda shogangu, nenda. Yule kaka mziki wake mnene. Ukifanya masihara ndugu yangu unarudi utembei. Sijui unanielewa? Nikamwambia sasa Misha nafanyaje? Na mimi pesa sitaki kuiacha. Akaniambia sikiliza, yule ni mfanyabiashara wa madini na nahisi atakuwa anaishi Dar es Salaam, maana huwa anakuja mara chache sana huku Kahama. Sasa mziki wake wenzako sisi tunaujua. Kuna mtu alimdinya mpaka alizimia, upo shogangu. Alafu ana lidudu, ana dudu, ana ududu, anajiweza. Hey, si unamsikia yule mkaka yule wa kuigizaga anaitwa nani, Hemedi PhD sijui. Anasemaga sijui ududu sijui nini sijui papicho sijui nini na nini, Fernando Ferdinho. Sasa unaambiwaje yule akasome? Ndugu yangu nakuandaa kisaikolojia ili ukae sawa, usije ukaenda kwa kukutana na vitu vya surprise ukakimbia. Nikamwambia sikiliza, mimi nitaruka naye. Kama kuzima kanizimishe, ila 500,000 shoga yangu siiachi. Hiyo 500,000 mimi naitaka. Yaani kivyovyote vile, iwe isiwe, lakini hiyo 500,000 mimi naitaka. Hapo kwanza msikilizaji, nishakuwa konki. Nishapiga zile ligi ligi ndogo za 50,000 70,000. Kwa hizi mambo mimi nilikuwa nifanye kama vile nishaanza kuzidamshi nazo. Utaniambia nini mimi? Yes Papicho Fernando, mimi nitakuwa Pepete Ferediso, tukarukane sasa pamoja. Basi shogangu Misha akaniambia poa. Huyu kwanza shogangu nikwambie kitu kimoja. Misha hapo ananipanga. Ananiambia shogangu, huyu kwanza mwanaume huaga halali katika loji ya hapa kazini. Atakupeleka alipofikia kwenye hoteli. Huyu mkaka halali kwenye loji. Nikamwambia sawa shosti yangu, vyovyote itakavyokuwa. Iwe guest house, iwe kitu popote, hata iwe kwenye manyasi nitalala naye, lakini mimi 500,000 afanyaje? Naitaka. Nyie hapo msikilizaji, 500,000 ilishanitawala kwenye akili yangu. Nikasema nitajua huko huko, kama kufa acha nikafe. Mimi 500,000 siache mtu mmoja, ni mshindo mimi mtu mmoja. At least nikisema labda wapo wanataka kuniingilia kundi hapo sawa, mtu mmoja. Mimi huyu nitamudu tu. Misha akaniambia poa shogangu. Basi mimi nikaendelea kuihudumia ile meza ya huyo mkaka Victor na wateja wengine pia nikaendelea kuwahudumia. Kuna muda nikaja kugeuka kumwangalia yule mkaka anaitwa Victor. Nilipogeuka kumtazama Victor akanifanyia ishara ya kwamba ananiita, yani kwamba njoo njoo. Na mimi nikaenda pale kumsikiliza kwenye meza. Nilipofika akasema twenzetu basi, mimi nimesharidhika kunywa. Nikamwambia okay, ngoja basi nikamwage meneja. Akaniambia okay poa. Kweli mimi nikaenda mpaka kwa meneja, nikamwaga, nikampa shilingi 10,000 yake. Maana ukichukuliwa tu na mteja inatakiwa ukalipe shilingi 10,000 hapa kazini. Yule meneja akaniuliza, akaniambia Nyanzala, unaondoka na Victor si ndio? Nikamwambia ndio. Nikaona meneja anacheka sana. Akaniambia okay poa, hamna noma. Basi mimi huyo nikarudi pale alipokuwa huyo mshikaji Victor. Nikamwambia mimi tayari tunaweza tu tukaenda. Victor kunijibu kitu akaanza kutoka, mimi nikawa namfuata nje. Akaenda mpaka kwenye parking akanifungulia gari yake niingie. Ilikuwa ni gari moja kali. Mazee, mnajua gari ni kali hatari. Yaani mpaka nilikuwa ninashangaa ile gari jinsi ilivyokuwa tamu nyie. Mshikaji akaingia ndani ya gari, akawasha pale ndinga, zin. Gari ikawaka. Hao tukaanza kutoka mpaka hotelini sha pa. Tukatua pale.
Kwenye hiyo hoteli ambayo amefikia ilikuwa ni hoteli kubwa sana. Kwa hapa Kahama ndo hoteli ya nyota 5. Wanalala watu wenye pesa zao, sio mwenzangu na mimi. Watu wanaolala hapa ndugu yangu sio masihara. Na mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia kwenye hiyo hoteli. Basi tulivyofika ndani, mimi nikawa nimekaa kitandani, naye akawa amekaa kwenye sofa. Akatoa pale sigara, akavuta sigara kama 4 hivi, nesi ndio alikuwa anapandisha steam. Mimi nilikuwa namwangalia tu yule mkaka. Alivyomaliza akavua nguo yake ya juu, akavua shati, nikaona kile kifua chake. Wanyi, kuna wakaka wana vifua nyinyi. Kifua kilikuwa kizuri, kifua kimejengeka jengeka, kifua cha mazoezi mpaka raha. Akaja pale akatoa hiyo suruali yake sasa. Shwa, akabaki na boxer. Akaniambia, wewe sikiliza bwana, mimi siwezagi issue za kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo vua hapo, uniwekee hapo utege, mimi nimalize haja zangu. He, makubwa. Yaani hata kumwandaa mwanamke hataki. Anasema kwamba yeye kumwandaa mwanamke hawezi. Nikamwambia basi sawa, vaa basi condom. Usiwaze kuhusu hilo. Pale akatoa ile nguo yake ya ndani, ile boxer. Sasa ndo nikaliona hilo dudu. Dudu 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 ya kazi, shine shine kweli. He! Nyie kaa mkono. Alafu kitu iko dele dele, iko wima, iko kisawasawa. Alafu anataka anidinye bila kuniandaa. Nyie mbona naweza nikaisikilizia mpaka kwenye uzazi? Hata nisha salama kweli huyu. Basi akachukua pale kinga, akaivaa vizuri, akanisogelea. Yeye hajanishika kiungo chochote kwenye mwili wangu. Akaanza pale kutaka, akataka kuanza kufanya kupachika. Nikamwambia, baba, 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 subiri kwanza, subiri, ngoje. Sio kwa staili hiyo. Nikanani pale, iwe kidogo, iteleze kidogo. Kwa hiyo na mimi nikajipaka huku. Ndio nikamruhusu, haya sasa ingia. Hey! Nilikoma. Hii siku nilikoma. Mungu wangu. Jamani, bila breki. Yaani kazi kazi. Huu kakata kujistiri hivi kidogo, aweke break, yani kwamba ya kwake si kubwa, basi atengeneze break, yani kwamba asiende yote. Mtu yote hamna break. Mtu unavumilia, unavumilia, yani unavumilia, inafika stage kama unavumilia mpaka mnajua ilibidi nivumilie kwa sababu si ndo kazi ambayo mimi nimeamua. Sasa mwanzo nilikuwa najisikia raha na vile basi huyu mkaka amejaliwa, basi lilikuwa linanikosha kinoma noma. Basi yani sijui nisemaje, alinidinya sana. Unajua mpaka mimi nilifika mshindo. Mnajua sijawahi kufika kwenye kilima cha Mlele Kilimanjaro. Basi huyu kaka alinidinya mpaka na mimi nikafika mshindo kama mara mbili kama sikosei. Na yeye sasa mimi nimefika mara mbili na yeye ndo anatoa ile kinga ndo anabadili. It means kwamba yeye ndo amefika mshindo wa kwanza. Mimi nimefika mara mbili hapo. Nyie akataka tena, yani akawa anataka kuunganisha, mimi nikamwacha. Hapo nyie nilikoma. Nikajua ya kwamba alivyotoa ile kinga, nikajua kwamba na yeye alifika mshindo. Kumbe ile kinga alivyoitoa kuja kuangalia alikuwa bado. Nilijituma, nilijua kuikatikia, lakini wapi? Nilijitikisa hivi na vile, nikafanye manjonjo yote popo kanjia mbingu, kila staili mnayoijua nyinyi, lakini huyu mkaka wapi? Hatoi wale Waarabu wake. Yaani mpaka mimi mpaka huku mimi kwangu mimi huku kukawa kumekata kile kilainishi. Sasa nikawa na mimi mkavu. Maana sasa panapoendelea, maana sasa anaenda kupelekea maumivu, mimi nitaumia na ataniumiza. Ni kweli. Maana sasa ukawa ni msuguano sasa. I say, hapana. Nikamwambia kaka, tafadhali naomba uniache, unaniumiza. Unaniumiza.
Basi nilipomwambia ananiumiza, yeye ndo akanibana vizuri. Alinigongelea misumari mpaka nilichanganyikiwa. Nyinyi kaka alinijinya nyie mpaka nilitamani kusema basi naomba unisamee hiyo pesa yako mimi simaji sitaki. Ha! Maumivu, raha ilipitiliza, nikaanza kusikia maumivu na kila nikimwambia bwana inatosha niache, yule mkaka kawa haelewi. Hapo ndo nikakumbuka maneno ya Kinamisha kwamba huyu kaka pesa zake ni za moto. Yaani sawa atakupa dau kubwa, lakini kwenda kuitumikia utajuta. Kuanzia saa 6 usiku mpaka alfajiri. Nye ili kaka sijui jini kazi linatoa kinga linavaa nyingine. Yaani anapotoa kinga akivaa nyingine, yani hapo ndo kama vile anapumzika. Pumzi iliniisha, nikasema oh mwanangu Peter, mamako mimi nakufa. Hapo ndo nikaona sasa kasimama, yani akawa haendelei, ananiangalia. Lakini hapo ananiangalia wakati huo ipo ndani. Sio kwamba amejitoa, iko ndani. Mimi hapo nalia machozi kama yote usoni. Nikaona ndo kaniachia, anatweta kweli kweli. Nikamwambia we kaka wewe ni muuaji. We kaka wewe ni mshenzi mkubwa. Unafanyaje hili tendo kama hivyo na unajua umeniumiza? Nitarudije hivi mimi nyumbani? Victor akaniangalia akasema kwani wewe si ndo kazi yako? Kwa nini sasa nikuandae yani? Kwani sisi tumekuja kuandaana hapa? Wewe si unajiuza ama vipi? Unataka mambo ya kuandaana ya nini? Nikamwambia kwa hiyo kama mimi ni malaya, kwa hiyo ndo unanikomoa ama ni nini? Naomba pesa yangu niondoke. Hapo mimi nikaanza kuvuta nguo zangu, nikawa navaa, yeye akawa ametulia tu, yupo kama vile alivyozaliwa, ananiangalia tu. Mimi nilipomaliza kuvaa nikamwambia naomba pesa yangu niondoke. Sikiliza mwanamke, unajua mimi nimekununua ili unipe burudani. Unaondokaje wakati mimi bado? Wewe ni kama hii bado inahitaji? Alafu unasema nikupe pesa. Sikiliza, mimi sikupi hata 100. Mpaka niwe sawa na mimi. Mimi bado mpaka nirudi katika hali yangu ya kawaida. Unaniachaje sasa katika steam kama hizi? Nikaona huyu ameshanitumia tena sana tu. Shida yake si wazungu watoke. Ngoja, nikamsogelea, nikainama, nikaivuta kinga, nikamchukua yule mzee wake, nikamuingiza. Nikaanza pale kuimungunya kama vile namungunya koni, ili tu atoe hao wazungu wake. I say, alikaza kimya kimya, ila naona utamu ulimzidia. Akaanza pale kutoa miguno. Oh, hapo nikaona mtu ananikamata kichwa. Akaanza pale mimi mpaka nikaa naisikilizia mpaka kama inataka kuingia huku kooni. Nikataka kujichomoa hivi siwezi, kwa sababu tayari alikuwa amenikandamizia kichwa. Alikuwa amenibana mno. Nyie huwezi kuamini. Akanimwagilizia wale wazungu wake humo humo mdomoni. Ndivyo akaniachia. Nilikohoa nusu nife. Nyie kuna wanaume wana pesa lakini pesa zao nyie ni ngumu, wallahi mimi siwafichi. Nikawa na hema kwa nguvu vibaya mno. Yaani kama vile pumzi zilinishia mpaka nikakaa kitandani kwanza. Yaani hapo hata sijielewi. Mauchafu yake yote manake kanimwagia. Niliona kabisa hii kazi mimi kwa upande wangu ni ngumu. Akanyanyuka pale, akavaa nguo yake ya ndani, akavuta pochi, akahesabu pale 500,000, kisha akaniwekea kitandani. Yeye akaenda kuoga, wala hakuongea kitu. Da, ni hata nguvu ya kusimama sikuwa nayo. Nilitulia kwanza mpaka yeye akatoka chooni, akavaa taulo kiunoni. Mwilini mwake alikuwa ameloa sana. Nikajua lazima tu ametoka kuoga. Alivyonikuta pale kitandani akasema, wewe vipi? Mbona hujasepa? Mimi nataka kulala. Mjua nilimwangalia kwa jicho kali sana. Nilimwangalia kwa jicho kali sana ukaka. Akaniambia usiniangalie hivyo bwana wewe. Tushamalizana, nyanyuka usepe zako basi. Mimi nataka kulala, usije ukaniibia mimi pesa zangu. Kiukweli wala sikutaka kubishana na huyu kaka. Mimi nikanyanyuka, yani palikuwa panawaka moto huko nakwambia. Huko Ikulu palikuwa panawaka moto. Aisee, huyu kaka ni muuaji, wallahi mimi siwafichi, alikuwa ni muuaji. Nikawaza kabisa kwamba itakuwa huyu anatumia dawa au ile sigara alikuwa anavuta au ni bangi nini? Au alinivutia bangi kwanza? Maana Kwa binadamu ya kawaida sio kwa staili hiyo. Basi mimi nikatoka mpaka nje ile hoteli, nikakodi pale pikipiki mpaka nyumbani, lakini hapo niko hoi, hata hamu sina. Nilipofika home ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Nikamgongea pale mdogo wangu Kija, akanifungulia mlango, sikutaka hata maongezi, nikajitupa chini ya zulia nikalala. Maana sikutaka kulala kitandani, ningewasumbua na kuna mwanangu. Basi nililala mpaka saa 3, na hapo ndipo mdogo wangu Kija alikuwa ananiamsha. Nikamwambia sikiliza, nibandikie maji ya moto ya kuoga. Basi kweli akaniwekea maji ya moto, nikaenda pale kuoga, nikajikanda kweli kweli, maana nilikuwa naona kama vile kuna, yani kama vile moto, yani kama vile kuna waka moto. Nyie. Yani kama huyu bibi sio kwangu kwa jinsi alivyokuwa anawaka moto, wallahi nyie pesa. Pesa sawa kanipa, ila cha mbwa nimekiona. Bwana yule mwanaume nyie, akipanda hajui kushuka. Mtu hata hakuandai akutia hata mahanjam hakuna. Hata kunipa mahanjam ili na mimi nipate ule ulainishi hamna. Basi mimi nilipotoka kuoga nikakutana pale na shoga yangu Misha. Misha akaniambia, "He shoga, kumbe umerudi. Ehe, hujanipa mchapo. Njoo kwanza kuchumbani kwangu nisimulie kwanza." Basi kweli nikaingia chumbani kwa Misha nikamsimulia kila kitu. Nikasema Misha, yule kaka nusu aniue mimi. Hana huruma yule kaka wallahi. Misha alicheka sana akaniambia, sikiliza, mimi nilijua tu lazima akukute shoga yangu. Yule sijui ana shida gani yule mwanaume. Na hapo sisi anatufanyia hivyo, je mwanamke wake? Yule kaka pesa yake ni ya moto. Ya moto kweli kweli. Watu wote tunamheshimu. Kwanza tunakataga pesa yake kwa ajili ya hayo mambo yake. Maana ana balaa yule kaka. Akipanda kushuka ni asubuhi. Nikasema shoga yangu, leo mimi nimekiona. Mimi hata hamu sina. Yaani kwanza sitaki kukwambia yule kaka anafanya mapenzi kwa hasira. Basi Misha hapo akawa ananicheka tu kwa sababu yeye anajua. Akasema ila si pesa amekupatia. Nikamwambia kanipa shoga yangu tena 500,000 kama tulivyokubaliana, hajazingua wala nini. Hajanifanyia ubabaifu. Hapa naiwekeza, nataka ifike 1,500,000 na mimi unipeleke nikanunue kiwanja Misha. Akaniambia wala hata usijali, wewe tafuta pesa mimi nitakupeleka shoga yangu. Nikamwambia okay poa. Basi jioni mimi nilijikongoja nikaingia kazini, japo sikuwa sawa kusema ule kweli, ila nilijitahidi tu nifanye kazi. Watu wakawa wananiuliza, we dada vipi juu ya Victor ile jana ulivyoondoka naye? Nikamwambia kawaida tu. Kumbe hapo cha moto nimekiona, lakini kusema naogopa. Basi tukafanya sana kazi ya usiku. Usiku wa saa 5 hivi nikaona Victor anaingia tena pale bar kama kawaida yake. Akatulia kwenye meza yake ile ile sehemu alikuwa amekaa jana, ila akaenda kuhudumiwa na mhudumu mwingine. Mimi sikutaka hata kumsogelea sikutaka, nikawa niko busy na wateja wengine. Kuna mhudumu mwenzangu akanifuata akasema, oya Victor anakuita. Nyie, niliboeka. Niliboeka jamani, huyu mshenzi huyu anataka nini tena kutoka kwangu? Jana kanifirigisa mpaka nimechanganyikiwa, alafu sasa hivi anajifanya kuniita. Okay, nikasema sababu ni kazi yangu, ngoja niende. Nikaenda, maana haturuhusiwi kuto kumsikiliza mteja anapokuita. Nikaenda pale nikamuuliza, haya nikuongeze vinywaji ama ni nini? Akasema no, mimi vinywaji nimetosheka, ila nakutaka twenzetu basi tukalale wote na leo. Ha? Nyo, huna hata haya. Nikamwambia sitaki, tafuta mwanamke mwingine. Asikiliza, asikiliza. Nakupatia 700,000 leo. Nyie, nilikuwa naondoka hapa alivyoniambia hivyo, nilivyosikia tu 700,000 nikasimama. Pesa mimi naitaka nyie 700,000. Ila mikito huyu kiumbe hapana, mimi siwezi hata kidogo. Ataniua huyu kwa makamuzi yale hapana. Alipoona nimeganda tu nimesimama, akasema vipi? Uitaki ofa yangu 700,000? Nikaifikiria 700,000, 700,000, 700,000. Hata ungekuwa wewe msikilizaji usingeiacha. Nikamwambia 700,000, okay poa, hakuna shida. Tutaondoka pamoja. Nyie 700,000 niache? Hapana. Ngoja tu akaniue, kama kunichana nichane vizuri, ila 700,000 yake naitaka. Niipate tu hiyo 700,000. Basi bwana, kweli siku nikaondoka naye tena. Alipomaliza kunywa bia akaniambia fresh twenzetu. Aise, kama kawaida alinidinya huyu kaka Victor mpaka nilichanganyikiwa, na tena hii siku mpaka nililia. Jana si alinidinya kwa 500,000 sikulia. Hii siku ya pili 700,000 yake ilikuwa ni ya moto mpaka machozi yalinitoka. Kwa sababu jana alivyonifanya nilikuwa sijapona vizuri, alafu leo kanidinya tena kwa mara ya pili, machozi yalinitoka. Ila nilivumilia. Unajua ile unadinywa afu unaiwazia 700,000, basi unali akikuuliza tamu unasema Tamu ndio. 700,000 ilikuwa inanitoa roho. Machozi yananitoka huku narizika na huyu mwanaume. Nitafanyaje? Kuja kuniacha pale hoi. Hata ile kujisogeza hivi, kusogeza hivi mkono siwezi. Nyinyi kuna wanaume wanapiga show. Achana na wanaume wa dawa chips mayai. Nyie Victor, huyu kaka wa ugali wa ulezi na dona, haki ya Mungu. Aliniangalia sana alafu akaniuliza, wewe unaitwa nani kwani? Ni hapo nilikuwa namwangalia kwa hasira mkaka. Nikamwambia nipatie pesa zangu niondoke. Jina langu litakusaidia nini sasa hivi? Kwa nini usingeniuliza toka siku ya kwanza tunaonana? Ila unajua wewe ni mtamu sana. Na ndio maana nimetamani kuweza kukujua pia na jina lako. Mimi mara nyingi nikishapita na malaya simuulizi hata jina lake. Ila ukishaona mpaka nimeuliza jina lako basi ujue wewe ni mtamu. Nikamwambia sina jina. Na okay basi poa, haina noma. Kweli mkaka akavuta pale pochi yake akanihesabia pale wa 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 laki wa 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 200,000, oh, 300,000, 400,000, oh, 500,000, wa wa 600,000, pa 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 pa, 700,000 hii hapa. Akaniambia nisikilize wewe mwanamke usiokuwa na jina. Nataka kila nikija hapa Kahama nataka niwe napumzika na wewe. Na nadhani nikija next time nitakupa ofa kubwa zaidi. Nikamwambia okay. Kwani wewe hauna tabia kama za yule Russia guy yule wa Kenya ambaye alikuwa anawalala wanawake anawarekodi? Kwani umeona mimi hapa nimevaa miwani labda kusema kwamba nakurekodi? Mimi siwezi kuwa na tabia kama za huyo Mrussia, sijui Mrussia guy. Kwanza ndo nani hata simjui. Nikamwambia okay basi sawa. Kama kweli utakuja utanikuta. Na ofa ziongezeke, maana shughuli yako sio ndogo. Lakini hujanipa namba yako. Nitakuwa nakupataje nikija hapa kama? Alafu nikiwa nataka kukuambia kwamba nakuja, nadhani ndio itakuwa vizuri zaidi ili usichukue oda ya mtu mwingine. Yaani nikikwambia niko njiani nakuja, basi ujue kabisa unatakiwa ujiandae kwa ajili yangu. Hapo kwanza msikilizaji, nikaona okay, ngoja kwanza hasira niziweke pembeni. Hii ni biashara mjue, alafu huyu ni mteja ambaye ana mahela. Nikachukua simu yake nikamwandikia pale namba yangu. I say ana simu kali, alafu zile ni simu za gharama kweli kweli. Zile simu za kuanzia milioni 3, milioni 4 hivyo. Baada ya kuandika namba nikamrudishia simu yake, kisha mimi nikaondoka zangu. Nimefika nyumbani msikilizaji, niko hoi. Hata genye pia za kukutana na mwanaume mwingine sina. Zote zimenikata. Hiyo siku nililala, ila tayari nilikuwa nimeshatengeneza 1,200,000. Kwa sababu jana alivyonilala alinipa 500,000, leo kanipa 700,000, ukijumlisha 1,200,000 kwa siku hizo mbili tu. Wakati huko nyuma nilikuwa nalala na wanaume wananipa 50,000, 70,000 mpaka itimie milioni leo. Haya raha ya kulala na matajiri siku mbili tu na 1,200,000. Japo kweli show nimeielewa mpaka nikawa nalia. Kesho yake pia nilivyoamka nilikuwa nimechoka jamani. Yaani nimechoka vibaya mno. Basi nikaomba pale ruhusa kazini kwamba naombeni nipumzike siku mbili, mimi naumwa. Meneja hakuwa na shida, akaniruhusu nipumzike, maana nilikuwa nimesingizia naumwa. Nikaona pale nitenge siku nipumzike kwanza, maana yule bwana hapoi kudadadeki. Kwa hiyo hii siku nilishinda tu nyumbani nikicheza tu na mtoto wangu, na siku ya pili yake nikaongea na rafiki yangu Misha nipeleke nikanunue kiwanja. Kweli shogangu akanipeleka nikanunua na mimi kiwanja cha milioni 1. Hakikuwa kiwanja kikubwa, ila niliona hapa nyumba ya kawaida mimi nafanya najenga. Hapo kwangu sina njaa, vyakula kama vyote ndani, navaa ninachokitaka, na mdogo wangu kija anakula anachokitaka, na mwanangu pia Peter, japokuwa ndo hivyo, ila alikuwa anapendeza sana mtoto wangu. Muda wote unamkuta msafi vibaya mno, ila makliniki ndo anaenda vizuri tu. Basi bwana, baada ya siku mbili nikaingia mzigoni bwana. Nikamuulizia Victor kama hizi siku mbili ambazo mimi sikuingia kazini kama alikuja. Wakasema hapana, Victor hawajamuona, itakuwa ameshaondoka Kahama, maana yule ni mfanyabiashara, akija huwa anakuja hakai sana. Nikasema okay sawa, maana ilikuwa hata sijui ratiba zake. Basi ikapita mwezi, mimi napiga kazi kweli kweli ya ubamedi, nikipata danga kama kawaida, sina mbambamba, naenda nalala naye, maisha nafanyaje, nasonga. Sasa siku hiyo bwana, niko zangu bize kazini na wateja. Nikaona kuna mtu anamwaga pesa kweli kweli, alafu kazungukwa na wanawake kama wote. Nikasema jamani, nani anarusha pesa vile? Alafu hapo kumbukeni wahudumu wenzangu wote wanamkimbilia yule mtu. Yule mtu alikuwa anaitwa Tajiri Colin. Anatokea Geita huko, ndo amekuja kujivinjari na ana pesa kweli kweli. Hapo ndo napewa umbea na shoga yangu, ananiambia shoga, ukienda kwa huyo Tajiri Colin ukalala naye anakupa milioni 5.
Kwake sio shida. Yaani pesa kama vile ana, yani huyu tajiri utazani anachuma hivi, kuna mwembe hivi anachuma hizo pesa. Ila tu watu wanamuogopa, wanasemaga utajiri wake ni wa kichawi, huwa anatoa sadaka kwa kuua watu. Nyie, mjue kwanza moyo wangu ulishtuka kusikia tajiri Colin. Colin wa Geita. Nyie, huyu ndo babake na Peter. Ndiye mwanaume aliyenipa mimi mimba. Ndiye mwanaume aliyemkataa Peter. Ama Colin ni gani wanaomzungumzia wao? Nikasema ngoja kwanza nikamuone, nihakikishe kama ndiye baba wa mtoto wangu. Basi nikasogea karibu kabisa na alipokuwa amekaa, nikamwangalia vizuri huyo tajiri Colin anayemwaga mapesa kwa watu. I say, alikuwa ni yeye. Alikuwa ni yeye baba wa mtoto wangu. Afu yeye hakuniona, ila mimi nilimuona. Tena nilimuona vizuri tu, na kweli Colin alikuwa ni yeye. Yaani anamwaga pesa pale baa kwa malaya zake wote, anamwaga hela. Na wale wanawake walikuwa wamevaa vipensi, yani vinguo vile vya utuputupu kabisa, na alizungukwa na wanawake zaidi ya 10. Na wale wanawake wanamchezea, wanamkatikia Colin, anamwaga tu hela. Wale wadada wanaokota. I say, Colin ndo nilimwambia atoe pesa matibabu kwa ajili ya mwanae. Alikataa kata kata, ambapo matibabu ilikuwa ni 60,000. Kila wiki napeleka 60,000. Colin ndio alikataa. Leo hii yuko baa huku Kahama anamwaga mapesa mbele za mademu. Niliumia sana. Yaani mimi nahangaika mpaka nafika stage nauza utu wangu, najiuza kwa sababu ya huyu mwanae. Mimi mpaka nimekuwa natembea na madanga kwa sababu ya huyu mwanae, ila yeye anachezea pesa kuwapa wanawake wengine. Mjue nilitamani pale niende nikakiamshe, ila nikaona ngoja, ngoja kwanza nikaushe. Maana nakumbuka kauli yake ya mwisho Colin aliniambia kwamba yeye hana mtoto na mimi anayeitwa Peter. Ina maana kwamba alishamkataa mwanangu, na kweli alishamkataa toka nilivyokuwa na mimba. Basi nikarudi kuendelea na kazi zangu, ila sikuweza kabisa, maana kwa kweli moyo na akili vyangu vyote vilikuwa kwa yule mwanaume Colin. Moyo ulikuwa unaniuma, kila nikigeuka vinamuona yuko na mademu pale. Mimi ilibidi niombe ruhusa kuaga kwa meneja haraka kwamba nina udhuru, na meneja akanikubalia. Basi mimi nikasepa zangu pale kazini. Nilirudi nyumbani, nilikuwa nina huzuni, nilijisikia vibaya juu ya Colin. Yaani hajawahi kabisa kufuatilia juu ya mtoto wake. Na mtoto wake huyu ana matatizo ya akili, anahitaji matibabu. Hata kumuona mwanae hajawahi kumuona. Tangu amezaliwa huyu mtoto mpaka leo hii hajawahi kumuona. Nilijuta mimi kujibebesha mimba kwa huyu mwanaume. Nilijuta mimi kwa sababu ni kiherehere changu, nakumbuka yote niliyoyafanya. Nilijua mwanaume ananipenda, nikambebea mpaka na mimba. Aisee, huyu baba na roho ngumu, nyiwe acheni tu. Mdogo wangu Kija nilivyorudi nyumbani, alivyoniona siko sawa, akaniuliza, dada, unaumwa mbona uko hivyo? Dada, shida nini? Mdogo wangu Kija aliponiuliza nilimsimulia mdogo wangu juu ya kumuona Colin, baba wa mtoto wangu. Mdogo wangu Kija alinionea huruma sana, akaniambia, dada, mpotezee huyu mwanaume, tuendelee na maisha. Alafu mbona sasa hivi dada tuko vibaya, tunajipambania wenyewe, achana naye. Hapo msikilizaji, ndo nikatulia, nikaachana na kumwaza huyo nani Colin. Na kesho yake mimi nikaingia kazini kama kawaida kwa ajili ya kuendelea na majukumu yangu ya kazi. Basi usiku niko zangu kazini kama kawaida usiku. Unajua si wateja wetu wa bani usiku eh. Kuna mteja akaniita, alikuwa ni mkaka tu. Akaniambia, sister, nimekuelewa kinoma noma, unaweza ukanipa huduma ya massage usiku? Unajua nikacheka, nikamwambia una shilingi ngapi kakangu? Akaniambia wewe dau lako sema tu. Nikamwambia una 300,000 nikufanyie massage. Maana huyu mkaka nilivyomwangalia nilimwona kabisa yuko vizuri. Unajua sisi kwenye hii biashara tunamwangalia na muonekano wa mtu eh. Akaniambia, sister, niko fresh tu wala hata usikonde. Nikamwambia okay poa, ukimaliza tu kunywa wewe nishtue. Mimi nahudumia wateja wengine. Akaniambia okay poa. Basi mimi nikawa niko busy zangu pale. Mara kaingia Victor bwana. Hey! Mungu wangu. Victor alikuwa kapendeza kinoma noma. Nikaona huyo mguu wa tembo kaingia. Kafufuka leo. Maana sijamuona kama mwezi. Na siliniambia kwamba huyu akija Kahama atakuwa ananishtua mkaka. Ni mnafiki. Lo, mbona hajanitafuta?
Basi nikaenda kumsikiliza. Alivyoniona kwanza Victor akatabasamu, kisha akaniagizia pale bia zake pendwa. Na huwa anaagiza bia tatu tu, hazidishi, hapunguzi. Bia zake tatu tu za 25,000 25. Nikaenda pale kumchukulia nikamletea. Akaniambiaje, leo tunaenda kulala wote sawa? Nikamwambia aka, mimi nishachukua pesa ya mtu mwingine. Umechukua pesa ya mtu mwingine? Nani huyo uliochukua pesa yake? Nikasema yupo, sio lazima umjue. Na okay poa. Hamna noma. Kwa hiyo unaenda kumpa mshikaji au sio? Yeye ananipa 500,000. Lakini bora ya kwake kuliko pesa yako wewe ambayo ukinipa 500,000 inakuwa ni ya moto. Nye, huwezi kuamini. Yule mkaka yule alioniambia wa massage, alipomaliza kunywa kinywaji chake, akanichukua akanishika mkono kwamba sasa ndo ananivuta twende tukafanye hizo massage. Victor si yupo? Victor akaona. Nikaona Victor akatangulia tu mbele, kisha akawa anaendelea kunywa bia zake. Mimi nikapandisha pale na kwa sababu si mkumbuke kwenye hii bar yetu hii kuna lodge. Kwa nikapandisha juu kwenda kwenye lodge kwa ajili ya kwenda kumfanyia massage huyu mkaka mpya. Kwa nikaenda pale nikamfanyia huduma ya massage. Alipotosheka akavaa pale kinga, akanifanya ile kawaida tu mpaka mimi mwenyewe nilienjoy. Sio afujo wala yani unajua anafanya ili tendo sio kwa kukomoana, yani anafanya kishua. Akanipa pale pesa, akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Nyanzala. Akasema okay, mimi naitwa Tamara. Asante sana kwa penzi lako tamu Nyanzala. Hapo mimi nikacheka tu nikamwambia asante nawe pia. Unaishi wapi nikupeleke nyumbani? Mimi mwenzenu kiukweli sipendi wanaume wanipeleke nyumbani. Wapajue nyumbani? Hapana. Basi nikamkatalia huyu mkaka, akanipa shilingi 10,000. Akasema kwa kuwa umekataa mimi nikupeleke nyumbani, basi hiyo panda pikipiki. Nikamwambia okay sawa, asante Tamar. Basi yule mkaka alitabasamu, kisha akatoka na mimi nikatoka. Nikakodi pikipiki mpaka nyumbani. Nikiwa hapo nina kitita cha shilingi 300,000. Basi bana nikafika nyumbani nikapumzika. Jioni nikaingia kazini kama kawaida. Nikamuuliza rafiki yangu Misha, oya jana Victor aliondoka na mwanamke gani? Misha akaniambia we, Victor mbona hajaondoka na mwanamke? Mpaka mimi nilimfuata ya kwamba nikamhudumie, ila Victor alinikataa kata kata. Yaani ule mkaka anajishaua. Muda mwingine hata sijui yukoje. Nikasema Misha, tuachane na huyu mkaka, tuendelee na kazi. Akaniambia okay basi poa. Tukawa tuko busy tunafanya kazi sisi wenyewe pale. Tukiwa tunaendelea kuhudumia watu, nikamwona Victor kashakaa naye kwenye meza ananiita nikamhudumie. Hata sikuona akaingia saa ngapi, nikampelekea vinywaji vyake kama kawaida, nikawa namtengea pale mezani. Victor akaniambia sikiliza wewe. Leo nimekuja hapa mapema kwa ajili yako. Nina imani tutaondoka wote, sio maana yake? Nyie hapo nilifikiria mziki wa huyu mkaka, nikaona nimkatalie. Lakini kabla sijamkatalia, Victor akaniambia sikiliza, sikiliza, sikiliza mwanamke. Usipange kunikataa basi. Nitakupa pesa yote ambayo unaitaka ukanihudumia. Nikamwambia nisikilize, pesa naitaka. Ila shida huyu mwanaume anaweza akakufumua mpaka uzazi ujue. Nikamwambia sikiliza, utanipa 700,000? Victor akatabasamu akasema nitakupa ndio. Nikamwambia okay sawa. Okay poa. Basi nikawa busy naendelea na mambo yangu mengine. Mida mida hivi ikaingia message katika simu yangu. Ile message ilikuwa nasema hey, tuondoke basi. Nikajua huyu ni Victor huyu, sio mwingine. Nikamuuliza wewe nani, akasema mi V. Maanake alisema V maanake ni Victor. Nikajua tu namba zangu kumbe anazo mshenzi, wala hata kuzifuta. Basi bwana, unajua malaya huu kazi yetu ni ngumu nyie, basi tu mie huyo nikaondoka naye, ila shughuli yake nyie kama kawaida. Huu mkaka hazoeleki. Licha ya kwamba nimeshakutana naye mara mbili, nikajua kwamba nikikutana naye hii mara ya tatu kidogo nitakuwa nimezoea ile mikiki mikiki yake, lakini hazoeleki. Utampa mpaka utakimbia wewe huyu mshenzi, ila yupo tu. Siku hiyo aliniacha nikawa hoi, hata kwenda nyumbani nilishindwa. Nikalala naye mpaka asubuhi kabisa. Nilipokuja kushtuka nikamwambia wewe, mbona hujanishtua? Mimi sijawahi kulala mpaka asubuhi hivi na mwanaume. Sijawahi kulala hivi mpaka, yani nikalala nje kwangu, sijawahi. Kwa nini hujanishtua niamke? Unaishi na nani kwani? Nikamwambia naishi na mwanangu ambaye ni mdogo tu, pamoja na mdogo wangu. Kwa hiyo mwanao na mdogo wako ndio unawaficha ya kwamba wasijue kama unajiuza, si ndio?
Hapo kiukweli nilijisikia vibaya aliponiambia maneno. Nikamwambia sikiliza Victor, huwa sipendi dharau zako. Kwa nini uko hivyo lakini? Mbona unanikwaza? Hapo alitabasamu. Alafu mimi nilimsoma, huyu ni mwanaume fulani hivi anadharau sana. Alafu anatudharau sana sisi mabamedi. Anaona kama sisi ni washenzi, kama ni malaya tu. Hajui wengine tunafanya kwa sababu ya shida, lakini huo malaya haupo damuni kabisa. Nikanyanyuka pale kwa hasira, kisha nikaingia chooni nikaoga. Nilipotoka nikavaa, kisha nikamwambia naomba pesa yangu. Nyie kwenye pesa mkaka wala ongei. Akanihesabia pale keshi yangu pa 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 pa, akanipa. Akasema leo usiku nitakufuata. Nikamwambia leo sikutaki. Tafuta mtu mwingine. Hao wengine mimi hawaniwezi. Nikamwambia hata mimi sikuwezi pia. Najifosigi tu kwa sababu ya shida. Alafu achana na mimi kuanzia leo, mshenzi nini wewe? Hapo huyo nikaondoka zangu kwa hasira bwana. Nyie huyu mkaka anaboa. Hata kama ndio ana hela lakini anaboa. Mimi nikarudi zangu nyumbani, lakini kiukweli mimi na Victor hatukuishia hapo, niwaambie tu ule ukweli. Ikawa ni kila akija Kahama lazima nitafute tukadinyane wote. Navumilia mikiki mikiki yake, ila naondoka na kibunda cha maana. Mpaka ikapita mwaka nikawa nishaanza ujenzi wa nyumba yangu kabisa kabisa, yani kwa pesa za Victor tu nilikuwa najenga. Basi siku hiyo mwanangu hakulala, alikuwa anaumwa sana mtoto, alafu sikuwepo, nilikuwa nipo kazini. Basi mdogo wangu Kija akanipigia akaniambia, dada, huku Peter anaumwa sana, naona kama anazidiwa. Mjue nilichanganyikiwa. Nikaaga pale ofisini chap, nikarudi nyumbani. Hapo mwanangu ana miaka 5 na alikuwa kutembea vizuri hawezi. Si unajua mwanangu ni sijui ni mlemavu niite, sijui ni mgonjwa, yani kama zuzu, yani ana upungufu wa akili, yani kama zezeta fulani hivi, kuna muda kikaa mate anamdondoka, yani hivi, yani muda wote. Kwa hiyo mpaka anafikisha miaka 5 kwa hata ile kutembea vizuri alikuwa hawezi. Yani ana shida ya ubongo, labda niseme hivyo ndo mtanielewa. Yani nikisema taira itakuwa neno kali sana. Yani ana mtindio wa ubongo. Maana mpaka mlio unamvalisha Pampers. Kusema ule kweli, anataka kwenda haja ndogo lakini hawezi. Kuongea vizuri hawezi. Yani ilikuwa ni shida mtupu. Kwa hiyo nikarudi usiku huo huo, kama usiku ulikuwa kama wa saa 5 hivi usiku, naona mtoto alizidiwa, nyie nilichanganyikiwa, nilikodi taxi chapo nikampeleka hospitalini. Dokta wakaniambia kwamba mtoto amepata malaria kali. Sijui malaria imepanda kichwani. Hivyo akawekewa drip kwanza. Nikamuuliza mdogo wangu Kija, mtoto wewe umwekage kwenye neti kwani? Akasema namwekaga dada kila siku, labda tu bahati mbaya. Nikasema sawa. Hapo nikawa namuombea sana mwanangu akae vizuri, maana nampenda sana mtoto wangu. Sawa, hata kama hayuko vizuri, ana huo ulemavu, lakini nampenda na nahangaika kwa ajili yake, nauza utu wangu kwa ajili yake. Sasa nikiwa niko pale, simu yangu iliita na aliyekuwa ananipigia alikuwa ni Victor. Nikasogea pembeni nikampokea, maana sikutaka mdogo wangu Kija asikie kwamba dadake mimi najiuza naongea na wanaume. Basi nikatoka pembeni. Nilipopokea tu ile simu, Victor akaniambia nimekuja leo lakini hata sijakukuta kazini. Umepata mteja, sio maana yake? Nikamwambia hapana Victor, nina emergency. Emergency gani wewe? Hebu sema basi, kama umeliokota danga limekuchukua, niambie limekupa shilingi ngapi mimi nikupe. Unajua nikamfokea, nikamwambia kwani wewe unahisi kwamba mimi sina familia, sio maana yake? Yaani kwamba unahisi muda wote mimi niko tu najiuza tu, naliwa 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 naliwa. Yeye kuwa na heshima basi wewe kaka wewe. Alafu spend hizo dharau zako mara ngapi nakwambia? Wewe mshenzi nini? Pale pale kwanza nikamkatia na simu yenyewe. Kwini kwini kwini. Wewe mtu baada ya kupiga simu kuuliza shida nini? Wewe basi umepata lidanga huko. Wewe yani wewe kisa basi wewe ndo unanidinya na hela, basi unahisi kwamba mimi ndo basi ndo rahisi rahisi hivyo basi nadinywa dinywa tu. Wewe mshenzi nini? Nikarudi pale alipokuwa mdogo wangu Kija. Nikawa sasa nimetulia pale, lakini mawazo yapo yote kwa mwanangu. Nikaona pale simu yangu inaingia message tin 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 tin. Ilikuwa ni message kutoka kwa Victor, akanitumia, ameniuliza kwamba nimeambiwa mwanao anaumwa, upo hospitali gani, nataka kuja. Mimi hata sikumjibu. Nikawa niko busy na mambo yangu. Tukiwa tuko pale huku namsema mdogo wangu Kija kwamba ajitahidi kumkea mtoto, kumweka kwenye neti. Maana mpaka anapata malaria, maana yake ni kwamba mtoto wangu alikuwa halali kwenye neti. Sasa wakati namsema mdogo wangu, ghafla si nikamwona Victor kaingia pale na gari yake. Vuu. Nyie huyu nani kamuelekeza niko hapa? Nikawa najiuliza. Sasa wakati najiuliza nani kamuelekeza niko kwenye hospitali, nikaona Victor ananisogelea pale nilipo. Akaja akakaa pembeni yangu. Nyie nilichukia, nilitamani hata kumtukana. Sijui ni nani kamuelekeza huku. Basi mdogo wangu Kija alivyomuona akamwamkia, na Victor akaitikia fresh tu, ila Victor akanisalimia mambo Nyanzala. Nikamwambia poa.
Mdogo wangu Kija akaniuliza, dada huyu nani? Nikasema Kija, huyu mimi ni rafiki yangu tu, anaitwa Victor, wala hata usijali sana, sawa? Kija akasema sawa dada. Nikamtoa pale Victor pembeni. Nikamwambia wewe, wewe unanichukuliaje mimi? Nimekwambia leo sijiuzi, mtoto wangu anaumwa. Nini ambacho ukielewi mpaka unanifuata huku? Kwa nini nani aliyokuambia mimi nakuja kukununua? Mimi nimekwambia kwamba nakuja kukununua ama? No, mimi sijaja kukununua. Mimi nimekuja kumuona mwanao pia. Au kuna shida? Umuone mwanangu wewe kama nani? Wewe babu yake? Wewe mjombake? Wewe kama nani? Wewe dokta? Hebu toka bwana wewe. Usinichanganye mimi hapa. Hapo Victor hakunijibu, hakuongea chochote. Akarudi kule alipokuwa mdogo wangu Kija, akaenda akakaa. Na mimi ikabidi nirudi tu. Nikakuta amekaa pale pale alipokuwa amekaa mwanzo. Alafu Victor alikuwa ametulia tu. Da, nyu kaka, sijui ananitafuta nini mimi. Basi na mimi nikaenda nikakaa, lakini hapo nilikuwa nimenuna ile mbaya. Na baada ya muda dokta akaniita. Nilienda haraka kumsikiliza yule dokta. Yule dokta akaniambia, sasa mtoto wako anaendelea vizuri na sasa unaweza kwenda kumuona. Nikasema okay sawa dokta. Basi hapo nikaingia kwenda kumwangalia mwanangu wodini. Aliponiona mwanangu akawa analia, nikamnyanyua nikampakata, nikawa nambembeleza. He? Saa ngapi Victor naye asiingie mule wodini? Akamwangalia mtoto wangu sana tu. Akaniambia mwanao anaitwa nani? Hapo kumbukeni nilikuwa nina hasira, sikutaka hata kumjibu. Ila sasa mdogo wangu Victor alikuwepo, nikahisi maybe atajua shida zetu, yani atajua kabisa mimi nina shida na Victor. Kwa hiyo ikabidi niigize kama sina shida na Victor. Kwa hiyo nikamjibu Victor, nikamwambia huyu mwanangu anaitwa Peter. Ni kijana mzuri sana. Ana tatizo la autism, mtindio wa akili, si ndio? Sasa anauliza nini? Yeye mwanangu si anamuona hapa, udelele unamshuka tu muda wote, yupo kama vile zezeta, afu anauliza ana mtindio wa akili. Sasa alipouliza mimi nilipokaa kimya, mdogo wangu Kija ndo akajibu akasema ndio kaka. Anaumwa. Ana miaka mingapi huyu mtoto? Nikasema 5. Daise, pole sana. Ni mdogo sana ila anateseka mno. Anazungumza hivyo Victor, mimi nilibaki tu kimya namwangalia. Nyie huwezi kuamini, Victor alibaki na sisi pale wodini mpaka tukaruhusiwa kesho yake asubuhi kabisa. Victor akalipia gharama zote za hospitali na akaomba atupeleke nyumbani. Mimi nitajibu nini? Nikatulia tu, na kweli akatupeleka mpaka nyumbani. Na tulivyofika Victor akaniambia, we dada ndo unaishi hapa? Mjue mkaka na dharau. Nikamwambia ndio. Oh. Ah, aise. Ah, basi sawa. Hapo nikaagana naye, nikashuka kwenye gari yake, nimembeba mwanangu, kisha akaondoka zake. Hata ndani hakuingia hata. Majirani walibinua tu midomo, maana ndinga iliyotuleta pale sio masihara. Hey. Basi alivyoondoka tukaingia ndani. Nikamwogesha pale mtoto wangu, nikampikia pale, nikamlisha pale mwanangu, kisha nikambeba nikawa nambembeleza, maana alikuwa analia sana. Nikajua tu ni kuumwa tu, wala hadekagi mwanangu kusema ule kweli. Basi mdogo wangu Kija akaniuliza, dada, yule ni shemeji nini, mbona alikuwa anakuangalia sana? Nikamwambia wala, ni mshikaji wangu tu, rafiki tu, nimekutana naye huko kazini. Nyie, mdogo wangu huyu Kija sikuwahi kumwambia hata siku moja ya kwamba dada yake mimi najiuza, ni fedhea. Nilikuwa nafanya mabala yangu mimi mwenyewe kimya kimya ili maisha yangu yaende. Basi jioni nilimpigia simu meneja nikamwomba ruksa anipe hata wiki moja ili nipate muda wa kumwangalia mwanangu zaidi. Meneja akasema, ah we Nyanzala, wiki ni ndefu sana. Na wewe umekuwa ni mtu wa ruksa ruksa sana Nyanzala. Hebu naomba leo ufike kazini. Usipofika mimi nakufuta kazi. Meneja aliposema hivyo alikuwa amecharukwa kweli kweli, akanikatia simu. Nyie kaka na hasira na mimi kweli, sijui sababu nilimkataa. Maana unajua meneja alisha kunitongoza kunitaka ila nilimkataa. Kwa kuwa nilishasikia taarifa zake ya kwamba anatakaga kila mhudumu amlale. Mimi nilimkataaga, ndo amekuwa na hasira kweli kweli na mimi. Basi mimi nikamwambia Kija mdogo wangu kwamba anasikiza naenda kazini. Sina jinsi, bosi amewaka ile mbaya. Mdogo wangu Kija akaniambia sawa dada, wewe nenda usiharibu kazi maana ndio inayotuweka mjini. Mimi nikafanya nikamwandaa pale mtoto vizuri, nikamwambia okay basi sawa. Na mimi pale nikajiandaa, na usiku huo hiyo siku mimi nikafanyaje, nikaingia kazini kama kawaida. Ila nyinyi hii siku nilipomsimulia Misha kwamba kuna 1 2 3 limetokea, nikaona hata Misha mwenyewe hajaitikia. Nikamwambia Shosti, mbona leo nakusalimia huitikii? Akasema oh, kwa shoga ushajua mje mpaka unaleta madanga nyumbani, si ndio? Nani kakwambia hii kazi unapeleka mwanaume nyumbani? Au unataka kutuuzia kodi zetu wewe?
Majirani wajue biashara zetu. Nikamwambia shoga yangu samani, alikuwa ni Victor na alikuwa amening'ang'ania sana kunileta nyumbani, wala sikutaka, ila yeye mwenyewe ndo ameforce. Basi hapo Misha akanyanyuka akanisonya. Unajua mpaka nikashangaa. Kwani huyu jirani mimi nimemfanya nini wakati ndo jirani yangu wa pekee na hapa kazini hii kazi ndo kaniunganisha? Jamani, mbona kazi ninayo? Basi nikaanza kazi, nikaanza kuwasikiliza wateja. Ila wateja wakiomba kulala na mimi nikawa nawakataa, maana nilihitaji kuwahi ili nikamwone mwanangu. Basi nikawa niko busy sana na kazi. Nikiwa naendelea niko busy na wateja, nikahisi kama nimeguswa hivi nyuma yangu, yaani kama kuna mtu amenigusa. Ile nageuka nakutana macho kwa macho na Victor, alafu sikuongea kitu. Nikashangaa ananivuta mkono mpaka nje. Nikamwambia, wewe baba, vipi kwani? Mbona utanivunja mkono wangu? Mbona unanivuta hima hima? Unachonivutia nini? Hivi wewe mwanamke una akili kweli wewe? Mtoto wako anaumwa. Anaumwa, yupo kwenye ile hali. Unakuja kutafuta wanaume hapa basi. Ndio maana yake. Nikamwambia Victor, hebu kaa mbali na maisha yangu please. Huelewi chochote kuhusu mimi. Tumekutana hapa, naomba uniache katika mazingira haya haya. Usijifanye kama ndo unanijua sana, umenielewa? We mwanamke, we mshenzi kweli wewe. Hebu geuza sasa hivi, rudi nyumbani. Nenda ukakae na mtoto wako. Nikamwambia siendi popote mpaka nimalize kazi. Nyie hapo Victor akanivuta, akataka kunipiga kibao, ila mkono wake uliishia kati. Yaani alitaka kunipiga pap, afa akaishia njiani, akawa anatetemeka vibaya mno. Umjue mimi mpaka nilishangaa. Huyu kaka vipi, mbona povu linamtoka? Kwani Peter ni mwanae? Peter si mwanangu mimi? Mwenye mwanae anafanya mambo yake huko. Hata muda hana na mtoto wake. Ye nani anaonyesha mpaka kujali kwa mtoto wangu? Nyie, Victor hakunipiga kile kibao, ila alinivuta mpaka kwenye gari yake. Akanisukuma kwenye gari yake, nikaingia. Akaniambia sikiliza, hakuna kuja kazini mpaka mtoto apone. Nikamwambia Victor, hivyo mwanaume wewe una shida gani na mimi? Huoni kama mimi nitapoteza kazi? Na meneja kakataa ruhusa ya mimi kukaa nyumbani. Nimemwomba ruhusa wiki nzima kanikatalia, kaniambia nije kazini. Kwa unataka mimi nile wapi? Bila ya kazi mimi mwenzio nitaishije? Sasa wakati mimi nambwabajikia huyu mwanaume, lakini Victor hakunijibu, akawasha gari mpaka nyumbani. Ilikuwa ni saa 4 tu, kanirudisha nyumbani. Akaniambia nenda ndani we malaya. Sasa hii wiki yote mimi niko hapa kama siondoki. Hakuna kwenda pale kazini mpaka mtoto akae sawa. Sasa ole wako nije pale kazini nikukute pale, ndio utanijua mimi nani. Nitakuvunja hiyo miguu na hutoamini. Mjua kwanza ilinishuka shuu. Yeye ananipangia amri kama nani? Ye mme wangu kanioa wakati mwenyewe kanijua kupitia ile kazi. Wakaka wengine chefu. Kwamba ni nani hasa wa kunipangia mimi maisha yangu? Sasa wakati naendelea kujiuliza na namshangaa huyu mkaka, akatoa pochi yake, akatoa wallet pale. Alipotoa ile wallet akahesabu pale pa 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 pa, ilikuwa kama 100,000 hivi, ta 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 ta. Akaniambia sikiliza, mimi nakulipa mara 10 ya kule unakofanya kazi. We kwa siku pale si unapokea shilingi 10,000. Kwa wiki nzima maana yake shilingi ngapi? 70,000. Mimi nakupa 100,000. Na kuomba ukae umlelee mtoto, mjinga mmoja wewe. Hapo msikilizaji, kwanza hasira nikazishusha. Mimi mwenyewe nikaenda nikaingia ndani, nikiwa najua kabisa nishapoteza kazi. Basi nikaingia ndani, nikamkuta pale mwanangu wala hata hajalala, bali alikuwa anasumbua, na mdogo wangu Kija alikuwa anahangaika naye. Basi nikamchukua mwanangu nikaanza kumbembeleza. Haikuchukua muda mtoto akalala. He, mara bana naona simu ya meneja ananipigia. Nikajua hapa kishawaka. Basi hapo nikapokea ile simu, lakini nilipokea ile simu kinyonge sana kwa sababu nilishajua hii simu hii sio ya wema kabisa. Nilipopokea ile simu hata sijasema halo, nikasikia pale meneja anasema, sikiliza Nyanzala, kuanzia leo huna kazi. Nikamwambia lakini bosi. Akasema hakuna cha lakini. Hii sio baya babako mzazi wewe. Kwanza wenzio wanalalamika hawakutaki, unawachukulia madanga yao. Alafu na utamu pia hautaki kunipatia. Mimi nakutongoza kila siku unanizungusha. Kwenye hili mimi si ningekutetea. Sasa sikiliza, hapa kuna kazi. Hapo meneja akanikatia simu. Nyie kumbuka ya kwamba hii kazi ya Ubamedi hamna mambo ya kusema sijui Mikataba ya miaka 2 kwamba unaweza ukaenda ukalalamika. Mkataba umepewa sana miezi 3, umepewa mkataba mkubwa wa miezi 6. Na ukisha saini mara moja ndio imetoka. Ukiisha sijui kuna mkataba mwingine unaambiwa tuendelee na kazi, unalipwa. Kwa niliachwa solemba. Nyinyi sasa mimi naishije? Nyanzala mimi naishije na kazi nimefukuzwa? Bana, kazi ndo basi tena. Sasa itakuwaje? Lakini haya yote ameyataka nani? Victor. Haya sasa Victor, beba msalaba wako kama utauweza. Mungu wangu. Bana, tukutane katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 5, mzigo mtamu wa kuitwa Nyanzala. Mimi naitwa Ankojay. Bana, mambo nazidi kupamba moto.